Mkuu wa wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam Wakili Albert Msando amewataka wananchi kuacha kutumia kile alichokiita madai ya utekaji kama kisingizio cha kukwepa mkono wa sheria na badala yake kuachia mamlaka husika zifanye kazi yake ipasavyo. Akizungumza Oktoba 19 mwaka huu katika mjadala wa wana vikoba wa jimbo la Ubungo uliofanyika katika hoteli ya Landmark jijini Dar es Salaam, Msando alisema siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kubwa ambapo baadhi ya watu wanapokamatwa na makosa ya kisheria huanza kudai wametekwa ili kupotosha ukweli. Aidha, Msando amegusia sakata la aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole akieleza kuwa taarifa za kutekwa kwake zina mkanganyiko mkubwa, na kwa mara ya mwisho balozi huyo mwenyewe alionekana akisema anasubiri kurejeshwa nchini. Amesema ni vyema wananchi wakaacha upotoshaji na kuruhusu vyombo vya usalama vifanye kazi kwa mujibu wa taratibu. Tumsikilize kwa undani zaidi DC Msando akizungumzia swala hili.
Mmeongelea hapa mwenyekiti swala la utekaji. Ndugu zangu, kwanza tutofautishe neno utekaji na neno ukamataji na usimamizi wa sheria mwingine. Unakuta sasa hivi mtu amekiuka, amekamatwa labda ana bangi mfukoni, polisi anataka kumkamata, anaanza kusema natekwa, natekwa. Sasa wewe una bangi unavuta nje ya eneo la shule, polisi anakuja kukamata, unakimbilia, na kwa sababu mtu ana kasimu pembeni anasema anatekwa. Jamani, kwa hiyo tusikamate watu sasa. Yaani uvunje sheria, uibe, uvunje dirisha la mtu, uingie ndani uibe TV yake, upore simu, ubake, ulawiti, alafu ukimbilie kutengeneza kwamba tunatekwa. Na kwa bahati mbaya taasisi nyingine tunazoziheshimu sana na zenyewe zimeingia kwenye huo mtego wa kutengeneza jambo lipokelewe. Wenzetu ni smart sana. Ukitaka kumuua mbwa unaambiwa mpe jina baya. Mtu atakwambia utekaji, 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 ili kutengeneza kupokelewa kwa jambo lile lionekane kweli lipo. Sasa mtu ananyanyuka tu anasema jamani utekaji, mwenyekiti ananyanyuka, oh jamani utekaji, jamani fulani katekwa, fulani katekwa. Sasa mwenyekiti, mimi nitakuuliza swali rahisi. Kwenye hotuba yako umesema kuna balozi ametekwa. Sasa mimi nikuulize, wewe nani alikwambia alikuwepo hapa? Kwa sababu mara ya mwisho alisema hayupo, anasubiri serikali imrudishe. Sasa wewe unaniambia, oh unajua tumeona fulani ametekwa. Sasa labda wewe ndio utuambie sasa. Alirudi lini? Alirudije? Alikuwa anakaa wapi? Kwa sababu wewe ndio unayejua, labda ndugu yangu, mimi sijui. Sasa mjadala mwingine tusi entertain. Tuache mamlaka husika zifanye kazi yake, na ukweli utakuja kujulikana.
Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media. Usisahau comment, kulike pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa hii.